Karibu Tuzo Online.
Kuvumbua kitu cha kipekee na kuleta mabadiliko katika historia ya mwanadamu ni jambo ambalo linaleta hisia za kufurahisha na kuridhisha nafsi ya mbunifu. Ni jambo jema na la kufurahia kwa wale ambao walikuwa nyuma ya ubunifu mzuri wa mambo mbalimbali kama gurudumu, saruji, engine au mtandao. Hata hivyo, si ugunduzi ama uvumbuzi wote unaleta manufaa ulimwenguni. Wapo ambao kusema ukweli wameacha ugunduzi kusikitisha na wakutisha ulimwenguni, na baadhi ya wagunduzi hao wameishia kuteswa na dhamiri zao. Hawa ni wagunduzi wanne kati yao ambao mara nyingi bila kupima nguvu za uharibifu za ubunifu wao waliishia kuleta baadhi ya silaha mbaya zaidi katika historia ya dunia. Wanne ni Alfred Nobel. Akizaliwa katika familia ya wahandisi, Nobel alifanya kazi na baba yake katika utengenezaji wa vilipuzi, lakini mnamo mwaka 1864 alikutana na tukio la kutisha ambalo liligusa maisha yake. Wakati mdogo wake wa kiume na watu wengine wanne waliuawa katika mlipuko wa nitroglycerin. Miaka miwili baadaye, mwaka 1866, Nobel alibuni mbinu iliyoruhusu kilipuzi kisicho imara kushughulikiwa kwa usalama. Ili kupunguza hatari, alichanganya nitroglycerin na nyenzo ya kufyonza na ya vinyweleo, hivyo kutengeneza baruti. Uvumbuzi huu ulimpatia utajiri mkubwa na umaarufu, lakini pia ulileta uharibifu. Naam, haikuchukua muda mrefu uvumbuzi wake kuanza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Walitumia katika makombora mbalimbali na risasi na kusababisha mamia ya maelfu ya vifo. Bila shaka, Nobel aliyekufa mnamo Disemba 10 mwaka 1896 nyumbani kwake, alijutia ugunduzi wake huo. Watatu ni Mikhail Kalashnikov. Huyu ni mgunduzi wa bunduki ya AK-47. Ni mbunifu wa moja ya silaha zinazotambulika zaidi duniani, bunduki ya nusu automatic ya AK-47. Mnamo mwaka 1947, Mikhail wa Urusi aliunda bunduki hii rahisi, sugu na ya kuaminika ambayo ikawa silaha muhimu kwa majeshi ya Soviet na Urusi pamoja na nchi zingine kadhaa. Pamoja na ugunduzi huo, katika maisha yake yote Mikhail alionyesha majuto kiasi kwa uvumbuzi wake mbaya. Anasema, nalala fofofo. Aliwahi kusema, alikiri muda mfupi kabla ya kifo chake kwamba alikuwa katika maumivu makali ya kiroho. Wa pili ni Arthur Galston. Huyu aligundua kemikali iliyoitwa Agent Orange. Mwanabiolojia wa mimea wa Marekani na mwanafiziolojia Arthur Galston hakuwahi kufikiria kuwa alikuwa akiunda kitu ambacho kinaweza kutumika kama silaha, kitu kinachoitwa Agent Orange. Eneo lake la utafiti lililenga homoni za mimea na athari za mwanga kwenye ukuaji wa mimea, lakini ugunduzi wake ukaibua silaha hiyo iliyotumika na Marekani katika vita ya Vietnam kati ya mwaka 1962 na mwaka 1971. Kemikali hii ya Agent Orange ilitumika na jeshi la Marekani kupuliza kwenye miti na vichaka wanakoweza kujificha wanajeshi wa Vietnam. Inasaidia kunyausha na kudondosha majani yote kwenye miti kwa muda mfupi na kuwafanya maadui kuonekana kirahisi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1970 wanajeshi wa Marekani walitengeneza takriban galoni milioni 20 za dawa hiyo ili kuharibu mazao na kufichua maficho na njia za maadui zao. Mbali na kemikali hiyo kupigwa marufuku baadaye, mgunduzi mwenyewe alidai kuwa sayansi ilitumika vibaya. Sayansi inalenga kuboresha hali ya binadamu, sio kuipunguza au kuharibu, na matumizi yake kama silaha ya kijeshi yalionekana kutofaa kwangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Arthur Galston. Sasa tumtazame mgunduzi namba 1, Robert Oppenheimer. Huyu ni baba wa bomu la atomiki. Hakukuwa na mwanasayansi mwingine aliyehusishwa kwa karibu zaidi na ugunduzi na utengenezaji wa mabomu ya atomic wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kuliko Robert Oppenheimer. Mwanafizikia wa kinadharia wa Marekani, alikuwa mkurugenzi wa mradi wa Manhattan ambao uliweza kutengeneza bomu la kwanza la atomiki katika historia ya dunia.
Bomu hilo likatumika kulipuliwa katika jangwa la New Mexico katika operation iliyoitwa Utatu. Ilikuwa mnamo mwaka 1945 tarehe 16 ya mwezi wa 7. Chini ya mwezi mmoja kabla ya kurushwa kwa mabomu huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japani, ambapo inakadiriwa kuwa watu kati ya 150,000 na 250,000 walipoteza maisha. Mfuatiliaji, hao ni wagunduzi mahiri wanne duniani ambao wanaojutia ugunduzi wao unaoua watu. Na wewe unaweza kutuambia unadhani kitu gani ambacho kiligunduliwa mpaka leo hakika hakitaweza kusahaulika kwa uharibifu ambao unaendelea kufanyika? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.